Sasa ngoja tuangalie sasa kwenye tuangalie kitu kinaitwa linking words. Linking words tunazungumza kwa neno la Kiingereza hilo, maana yake hapo tunazungumzia conjunctions. Conjunctions kwa maana ya viunganishi, sawa eh? Hivyo vinakuwa viunganishi katika kuongea either sentensi. Kuna viunganishi kama na, kama pia, sawa eh? Kama lakini eh. Sasa viunganishi kama hivyo of course ni virefu sana, sawa eh? Kituruki vinaitwa bağlaçlar. Ukisikia neno bachelor maana yake ni viunganishi, lakini batch ni kiunganishi. Kwa hiyo ukitaka kuunganisha neno, baadhi ya sentensi unataka kuongea neno fulani alafu katikati uunganishe na kitu fulani. Kwa mfano mimi na bwana fulani, kile na ndiyo inaitwa batch, sawa eh? Kwa hiyo tutaangalia bachelors kwa maana ya viunganishi, sawa. Hapa tunaongelea viunganishi. Viunganishi hii nayo ni topiki ndefu kidogo eh? Kwa hiyo tutakuwa tunagusia gusia kwa vipande vipande, sawa eh? Tutakuwa tunagusia kwa vipande vipande. Tuanze na kiunganishi kikuu sana. Kiunganishi kikuu kwa lugha zote, kwa Kiingereza tunasemaga and, kwa Kiswahili na, mimi na, mimi na, yule na, na inatumika sana. Kwa Kituruki na ni ve. Ukiona neno ve kwa Kituruki ndio linamaanisha na. Kwa kama nataka kusema fulani yuko na fulani, kwa maana ya maybe sentence, unaweza ukasema Khalifa, unaweza ukasema Khalifa ve She Mgindo, sawa eh? Kwa hiyo Khalifa na She Mgindo hapa ndio wanazungumzika kuwa Khalifa na She Mgindo. Kwa hiyo kama uliwaona wako wawili, manake pale kuna Khalifa na She Mgindo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ve ni kiunganishi ambacho kinamaanisha na Kiswahili chake, sawa eh? Kwa hiyo hilo nalo lieleweke, kwa mfano kama huo. Na pia na sometimes hutumika kwa vile viambishi vya da, viambishi vya elekezi, sawa eh? Tukifika sehemu kusoma viambishi vya elekezi vya mahali tutaelekezana vizuri, sawa eh? Kiambishi kama cha da na de, hiki pia kwenye lugha ya Kituruki huwa linaweza kumaanisha hiyo na pia au pia yenyewe, yani pia na. Kwa kama unataka kuunganisha kitu pia, hii pia hutumika. Na mara nyingi da na de tunaunganishaga kwenye sentence ambayo inahusu, let's say, inahusu imebeba nafsi, labda kwa mfano nafsi ya mtu. Kwa hiyo tukiungaga na viambishi hivi mara nyingi huwa ndio inaelezea pia au na. Kwa mfano nataka kusema neno la kawaida kwa na mimi pia nakuja au mimi pia nakuja, sawa. Kwa hiyo lazima kwa da de tutatumia kama na, kwa maana ya tutasema ben, ben ndio mimi, nafsi ya kwanza. Pia tutaweka de. Mwanzo tulisoma ben de, hii sio ben de, ndio maana kuna space. Hii gap unaiona tayari ishaweka vitu vingine, kwa hiyo ishakuwa ni kiunganishi, imekuwa conjunct. Kwa hiyo hii imekuwa batch hapa, maana imekuwa kiunganishi, lakini ile zinakuwa pamoja hapa ben de, kuonyesha kitu kilichotokea kwako mahali ulipo, sawa eh? Tukio ama vipi, si ndivyo? Tulisoma katika nafsi zile vizuri. Kwa hiyo ben de hapa ninaweza nikasema geliyorum, geliyor. Kwa ben de geliyorum. Nikitamka neno hili kwa Kituruki namaanisha kuwa mimi pia nakuja au na mimi nakuja, vyote vinatafsirika hivi. Kwa hiyo ninaposema ben de geliyorum, na mimi nakuja au mimi pia nakuja, sawa bwana, tunaenda sehemu fulani hapa, ben de geliyorum, na mimi pia nakuja au mimi pia nakuja. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hii nayo hutumika, uwe unakamata hivyo vitu, sawa. Just be quick kwenye kuwrite, kwa sababu kama nilivyosema hivi hizi bachelor ni nyingi sana, yani viunganishi viko vingi, viko vingi, viko vingi. Kwa hiyo tunapogusia hivi kuna viunganishi kama tunasema ama. Ili neno hili tutachimba kidogo. Hili neno Waturuki wameimba kidogo kwenye Waarabu. Tunasemaga Waarabu wana Kwenye lugha ya Kiarabu kuna neno la ama, kwa sababu nilisema kwenye Kituruki kuna maneno mengi pia ya Kiarabu, sawa eh? Kuna ama, kuna yakini. Hili nalo limetoka kwenye Kiarabu hili, hiyo so. Alafu kuna ancak. Sawa eh? Hizi zote tunazoongelea ni viambishi, tuwe navyo makini sana. Tunaelewana vizuri eh? Hivi vyote, alafu kuna fakat. Ukikuta haya maneno ukiyakuta katika sentensi ya Kituruki, ama, yakin, ancak, fakat. Sawa eh? Ukiyakuta haya maneno kwenye neno lolote la Kituruki, haya maneno yanamaanisha, yanaweza kumaanisha aidha lakini, sawa eh? Au hata hivyo, hata hivyo, sawa eh? Unaweza ukasema neno sentensi ya kitu ukaunga neno kati yake hapa ambayo litaleta maneno kama lakini, sawa eh? Lakini tuna kwa Kiswahili tunaweza kusema kama but eh? Kwa Kiingereza I mean but, si ndio? Haya ni Kiswahili chake, lakini, hata hivyo, sawa eh? Kwa hiyo kama tunataka kuongea kitu alafu tunasema lakini nilikuwa naumwa lakini, sawa eh? Unaweza ukachukulia mfano kama, au labda tuchukue sentensi ya let's say nilitaka, hata tuunge sentensi hapa tuseme nilikuwa nataka kuja labda au nakuja labda, alafu tuweke ile lakini kuna kitu kikatokea, sawa, kwa kutumia hivi viambishi. Mnaonaje hapo? Tuunge sentensi ya mfano. Unaweza kunipa mfano au ndio mpaka nianze kufunguka tena? Sasa hivi ukivikuta maana yake vina leta tafsiri ya maana hii. Kwa hiyo ni viunganishi ambavyo vinaweza kuelezea hali ambayo ilikuwepo alafu ukakanusha labda, sawa, au ya kudhihiria, sawa, vyote vinakuwepo katika mfano hiyo, lakini naona bila mfano hatuwezi kwenda. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa mfano, ninaweza nikatoa mfano ambayo nyinyi mnatakiwa mufanyaje, muuelewe, sawa eh? Let's say nataka kusema nataka kuja lakini sina muda. Nataka kuja lakini sina muda. Let's say naongea kwenye simu au kuna mtu namwambia akanipa taarifa fulani alafu nikamwambia nataka kuja lakini sina muda. Kwa hiyo kama nataka kuja maana yake ni mimi, si ndio? Kwa hiyo nitasema gitmek, sawa eh? Kwa hiyo nitachukua neno gitmek alafu nitachukua neno nataka, istiyorum, sawa eh? Kwa hiyo nitachukua na neno nataka. Kwa hiyo gitmek istiyorum. Hii neno gitmek istiyorum, gitmek tulisema ni kitenzi kinachosema kwenda, sawa eh? I go. Hapa tunazungumzia to go. Sasa istiyorum ni kitendo cha kutaka. Yani if you want in Turkish we use istiyorum. Sawa eh? Sawa, yemek istiyorum, nataka chakula, sawa eh? Gelmek istiyorum, nataka kuja, sawa eh? Sasa huyu anataka kwenda kwa sababu ni gitmek istiyorum. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo huyu tayari ametuonyesha kuwa anataka kwenda hiyo sehemu, sawa eh? Lakini sasa ndo tunatafuta lakini tunaitoa wapi hapa? Kwa hiyo ndo haya maneno huwa yanaweza kuunganika kutokana na sentensi yako ilivyo na mifumo ya uungaji sentensi. Nilishasema zile habari za vowels, zile habari za consonant mutation zinahusika. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utajua, lakini kwa sababu hapa kuna u ya istiyorum, ni bora tutumie a kwa sababu u a yote. Kwa hiyo unaweza ukasema gitmek istiyorum ama. Sasa ama ndio hili neno tunalo hapa ambalo tumesema linaweza likawa lakini, hata hivyo. Kwa hapa tutaweka ama, yani lakini, lakini yetu itakuja kukaa hapa, si ndio? Ama lakini, lakini nini? Ndio tunakusubiri useme. Kwa unasema maybe vaktim yok. Muda si ndio hakuna? Kwa utasema vaktim yok. Sawa eh? Utasema vaktim yok. Kwa hiyo gitmek istiyorum ama vaktim yok. Nataka kuja lakini muda sina. Sawa eh? Hii yok hizi natoaga hizi tips mara nyingi nitoaga kipindi kile tunafundisha nini, kawa nawaambia kuhusu neden, nerede, sawa eh? Hivyo ni vitu vya kujifunza sana. Ne nilimesemaga ni nini, ukiona neno ne maana yake umeulizwa what, sawa eh? Nerede, where, nili hivyo, sawa eh? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kushikilia sana. Hii yok juzi nilifundisha çok. Nakumbuka leo tutaangalia hiyo. Yok hii ni tips, huku tupo kwenye mambo mengine, sawa? Hivi ni vitu vya kugusia. Yok maana yake hakuna. Sawa eh?
Yaani hakuna kitu ambacho hamna, empty, empty, kitupu, hakipo, ndio tunasema yok. Kwa hiyo utakaposema kitu chochote ukaona neno yok lipo, maana yake hicho kitu hakipo. Hii yok, alafu kuna neno linaitwa değil. Değil ile ni kubadilisha, ile ni ukanushaji. Kwa hiyo kama kitu labda hapo kuna kitu fulani, wewe unasema hakuna, tunatumia yok. Au hicho ni kitu fulani, sio hichi, tunatumia değil, kwa maana ni kukanusha. Kwa hicho unachosema wewe hakipo, ila kuna kitu kingine, sawa eh? Kwa hiyo yok ni hakuna kabisa, yani hakuna, sawa eh? Yok ni hakuna. Kwa hiyo hapa vaktim yok, kwa hiyo huyu anaongelea yeye muda ndio hana, yani sawa eh? Muda hana, lakini alitamani kwenda huko. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo yok ndio hutumika hivyo. Alafu kuna neno çok hufananishwa sana. Çok ni sana au wingi, sana au kingi, kitu chochote. Nikisema neno kama çok teşekkür ederim, yani manake nashukuru sana au asante sana. Yani hii ni msisitizo. Kwa hiyo çok hutumika kwenye kitu chochote. Ukiona neno çok ujue kimezidi. Ukiona neno la chakula ikiwekwa çok, maana chakula hicho ni kingi. Ukiona neno la muda ikiwekwa çok, maana yake muda huo ni mwingi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo çok ndio kubeba hiyo kitu ambacho kingi, sawa eh? Navyo ni viunganishi hivyo pia tunaweza, lakini viunganishi vielezi hivi ambavyo vinaelezea hali fulani, sawa eh? Kwa hiyo ili kama tulivyosema ni labda niwape mfano kwa sababu nimegusia çok. Ngoja tuguse mfano mwingine wa çok. Çok kwa kuelezea kitu kingi tunaweza tukasema kwa sentence ya mwisho ambayo inaweza kahusu hapa tumalizie. Naweza nikasema çok çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Çok çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Sawa eh? Nikisema çok tayari nimeshatoa tafsiri yake hapo. Sawa eh? Nikishasema neno çok huku nishakwambia çok inamaanisha kitu ambacho kipo kingi. Tunaelewana? Yaani tayari nimeshakwambia hapa kitu ambacho kimezidi kina wingi ni nini? Ni çok. Sawa eh? Sasa çalıştı. Çalıştı hili neno linatoka kwenye çalışmak. Yaani nisema çalışmak sawa sana yapmak, lakini çalışmak inaelezea shughuli ya kufanya.